Karibu kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo tumewaletea siri ya majani ya mpera kwa kuku. Majani ya mpera yanasaidia sana kwa kuku kwenye kukinga, kutibu, lakini kuimarisha kuku wako. Majani haya yanatumika kwa kuku aina zote, kwa kuku wa kienyeji, kwa chotara, kwa layers pamoja na broilers. Yanakupa matokeo mazuri kabisa ukiyatumia vizuri kwa muda wa siku 3 tu. Sasa leo nitakupa siri ya kutumia haya majani ya mpera. Kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukatumia majani ya mpera. Nitakupa faida za kutumia majani ya mpera kwa kuku wako, lakini nitakupa na namna au jinsi ambavyo unaweza ukayatumia majani haya ya mpera kwa kuku wako. Kuna namna mbalimbali ambavyo unaweza ukayatumia majani haya na ukapata matokeo mazuri kabisa. Sasa tukianza na faida za kutumia haya majani ya mpera kwa kuku wako. Faida ya kwanza, haya majani ya mpera yana vitamini C kwa wingi sana. Kwa hiyo huwa yanawaimarisha kuku, yanawafanya kuku waweze kuwa na kinga imara. Kama unavyojua kuku akikosa kinga, basi huwa anashusha mabawa, anakuwa afya yake ni mgogoro, hakui vizuri na anaweza akafa kama atakuwa hana kinga nzuri ya kutosha. Kwa hiyo uwepo wa vitamini C unawafanya kuku wako waweze kuwa na kinga imara kama utakuwa ukiwapa haya majani ya mpera. Lakini faida ya pili ya majani ya mpera, majani ya mpera ni tiba nzuri sana ya typhoid pamoja na kipindupindu. Ile miharo yote ya typhoid pamoja na kipindupindu inatibiwa vizuri sana kwa kutumia majani ya mpera. Kama wewe ni mfugaji utakuwa unanielewa vizuri zaidi. Kama umeshawahi kutumia majani ya mpera kwenye kutibu typhoid, basi utakuwa unajua jinsi ambavyo yanafanya kazi vizuri kabisa. Na kuna makala iliyopita tulielekeza namna ambavyo unaweza ukatibia typhoid majani ya mpera. Lakini ukitumia hasa sana sana hizi dawa za dukani kwa kutibia typhoid, mara nyingi sana huwa hatupati matokeo kabisa. Ndio maana naona haya majani ya mpera ni majani mazuri sana, au ni majani ambayo yanatibu yale magonjwa sugu na yanatibu kwa muda mfupi sana, unapata matokeo mazuri kabisa. Lakini faida nyingine, faida ya tatu, haya majani ya mpera ni kinga na ni kinga, lakini vile vile ni tiba ya magonjwa ya mfumo wa hewa kama mafua pamoja na kikohozi, ambacho huwa kikohozi kinachosababishwa na mafua. Kuna kikohozi kingine kuku huwa anakohoa kwa sababu ya kideri. Sasa achana na kikohozi hicho. Hii ni kinga na tiba ya kikohozi kile cha mafua. Lakini vile vile haya mafua huwa mara nyingi yanakuwa yameambatana na ule mharo mweupe. Unakuta kuku wako ana mafua fulani hivi kama haya ya kikohozi, lakini kinyesi chake ukiangalia ni mharo mweupe. Kwa hiyo kuku wako anapokuwa na huu ugonjwa, majani ya mpera huwa yanatibu vizuri kabisa ule mharo mweupe pamoja na kikohozi cha kuku. Na faida nyingine ya majani ya mpera kwa kuku, huwa yanaongeza hamu ya kula. Hii hamu ya kula inaongezwa kwa sababu ya uwepo wa vitamini. Mle kwenye majani kuna vitamini C nyingi sana. Kwa hiyo huwa inawafanya kuku wako waweze kuwa na hamu ya kula. Kama kuku wako unaona hawali vizuri, wanakula kidogo, wanaacha, labda wanatumia muda mwingi kwenye kutembea na kulala, basi kwenye maji yao unatakiwa uwawekee haya majani ya mpera kwenye maji au kwenye chakula. Tutaangalia hapo mbele namna ambavyo tunaweza tukayatumia. Kwa hiyo ukiangalia hapa, haya majani ya mpera ni majani ambayo yanasaidia sana kuokoa vifo kwa kuku wako. Ni majani ambayo yatakusaidia uweze kufuga vizuri, lakini kwa gharama nafuu kabisa. Wakati mwingine unaweza usitumie gharama yoyote, kwa sababu maeneo mengine haya majani ya mpera utayapata bila kutumia gharama yoyote. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo utafuga vizuri, kuku wako watakuwa na afya nzuri, wanakupa matokeo mazuri kwa kutumia tu haya majani ya mpera. Pia niwakaribishe kujiunga na kundi letu la mafunzo ya ufugaji ambalo unalipia ada ya shilingi 8,000 ndipo uweze kuungwa kwenye kundi hili la mafunzo ya ufugaji. Hii ada huwa inadumu kwa muda wa miezi 2. Sisi tunaingiza vifaranga na tunatolea mafunzo yake. Unaweza kupata darasa pia. Kama una maswali, unahitaji ushauri, basi unatakiwa uwe tayari kuilipia hiyo shilingi 8,000. Baada ya kufanya malipo ndipo uweze kupata elimu, ushauri, pia uulize maswali yako na utajibiwa. Pia tuna vitabu 5. Inategemea wewe sasa unafuga kuku aina gani au unakutana na changamoto gani kwenye ufugaji wako, ndio tutaweza kukushauri uchukue kitabu gani. Vitabu ni vizuri sana, vimeelekeza tiba mbalimbali za asili, matumizi yake, vile vile vimeelekeza formula mbalimbali za chakula na miongozo mbalimbali ya kuwafuga kuku aina zote. Kila kitabu ni shilingi 10,000. Tuna kitabu cha safari ya ufugaji, tiba za asili, ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, mwongozo wa ufugaji wa kutumia tiba za asili. Pia tuna kitabu cha ufugaji wa broiler. Ni vitabu vizuri Sana vimekupa mwongozo, maelekezo pamoja na tiba mbalimbali za asili. Ukiwa na hivi vitabu unaweza ukafuga bila kununua dawa yoyote ile ya dukani. Ukatumia dawa za asili na ukawafuga kuku wako wakawa na afya nzuri kabisa, lakini vile vile ukapunguza gharama ya chakula kwa kutengeneza chakula wewe mwenyewe, kwa sababu kwenye hivi vitabu kuna formula nzuri kabisa za kutengeneza chakula. Vile vile kama unafuga vijogoo unaona hawakui, tuna formula ya vijogoo. Formula ya vijogoo ni shilingi 5,000. Pia tuna formula za kuku kutaga au kuku kukua. Kila formula ni shilingi 5,000 tu. Au ukilipia kama unahitaji kitabu au formula unatumiwa soft copy kwa njia ya WhatsApp au kwenye email yako. Ukilipia unatumiwa papo hapo na unaendelea kujifunza zaidi. Kama unahitaji huduma hizi, chukua namba hapo kwenye video na utupigie au ututumie ujumbe kwa njia ya WhatsApp. Sasa tukiendelea na namna ambavyo unaweza ukayatumia majani haya kwa kuku wako, kuna namna kuu tatu. Namna ya kwanza, unaweza ukayasaga haya majani na ukaweka kwenye maji yao ya kunywa. Namna ya pili, unaweza ukayachemsha haya majani, unayachemsha kwa muda wa dakika 45, yanachemka sana, kisha unawapa yale maji yake ambayo yatakuwa yamebaki, kuku wako wanakunywa. Namna ya tatu, unaweza ukayachukua haya majani ukayaanika sehemu ambayo ina kivuli isiyokuwa na jua kali, yakisha kauka kabisa ukasaga, ukawa unayaweka kwenye chakula ambacho kuku wako watakuwa wanakula. Kwa mfano, labda leo umewapa chakula fulani, ukachota mle kidogo kiasi fulani cha haya majani ya mpera ambayo unga wa majani ya mpera ambao utakuwa umeusaga, ukaweka kwenye kile chakula, wakala kile chakula wakakimaliza. Usichanganye kwenye chakula ambacho kitakaa kwa muda mrefu, ukachanganya haya majani ya mpera, yanaweza kuharibika. Lakini ni vizuri zaidi pale pale unapokuwa unawalisha chakula, kile chakula cha siku hiyo ukakichanganyia ukawapa kuku wako wakala. Wakifanya hivyo utakuwa umewapa kinga nzuri, tiba nzuri pamoja na booster nzuri au vitamini nzuri. Watakuwa wameipata vitamini vizuri kabisa, na haya majani yataenda kufanya kazi vizuri kwa kuku wako. Hapo sasa utachagua wewe ni namna gani utaweza kuyatumia majani haya ya mpera, kama ni kuchemsha, kusaga kisha kuweka kwenye maji au kuweka kwenye chakula. Lakini vile vile haya majani unaweza ukayasaga au ukayablendi na ukaweka kwenye vile vyombo vyako vya chakula bila kuweka kitu chochote. Usiyaweke mengi, unaweka kiasi kidogo tu. Kuku wanadonoa kwa kiasi kidogo, wakidonoa wanaweza wakati yanaweza yakaenda kuwatibu ugonjwa ambao wanaumwa, kama ni kikohozi, kama ni miharo, kama unaona wako dhaifu hawali vizuri. Lakini vile vile kama unaona hawali vizuri au hawachangamki, unaweza ukayasaga alafu ukawalisha mdomoni baada ya kuwa umeshayasaga kwenye blender au umeyatwanga yale majani kwenye kinu. Sasa utaangalia wewe ni namna gani inaweza ikakufaa. Ukifanya vyovyote vile utapata matokeo mazuri kabisa. Kuhusiana na vipimo, namna ya kuwapa, angalia kwenye vitabu vyetu vya tiba za asili au vitabu vile vya ufugaji vya KingoFarm ambao vinapatikana kwa shilingi 10,000 kwa kila kitabu. Asanteni sana, tunawakaribisha muendelee kusubscribe, muendelee kufuatilia makala za KingoFarm, lakini vile vile tunawakaribisha mjiunge na makundi yetu kwa mafunzo zaidi, pia kwa elimu zaidi ya namna ya kuishi na kuku au namna ya kuwafuga kuku wako kwa kutumia tiba za asili, na wakawa kuku wazuri ambao wana afya nzuri kabisa. Asanteni sana.